Sana ndugu Severin. Mheshimiwa Rais, kama ilivyokuwa imetambulishwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, wapo pia wawakilishi wa wahanga wa ajali hii. Ninaomba Mheshimiwa Rais uridhie nimwalike Bi Matilda Alois Zela, yeye ni mwenyekiti wa wafanyabiashara wa jengo lililopata ajali, ili naye aje kwa ajili ya neno fupi. Bi Matilda, karibu.
Nanyosha mikono yangu juu.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu ninaitwa Matilda Alois Zela, ni muhanga kwenye jengo la Kariakoo, niliokolewa katika jengo lile. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi wa rehema zake na baraka na upendo wake aliyouonyesha kwetu siku ya tukio. Ninashukuru sana kwa ajili ya hili na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotukirimia ya bure kupitia wewe rais wetu ambaye una moyo wa pekee na wa tofauti kwa ajili ya watoto wako unaowaongoza. Mungu akubariki sana. Kama unavyofahamu, mnamo tarehe 16 Novemba nchi yetu ilikumbwa na janga lililosababisha huzuni ya taifa. Katika janga hilo tulipoteza Watanzania wenzetu kutokana na kuporomoka kwa jengo la soko la Kariakoo ambalo liliporomoka kwa sababu ya mtu mmoja kwa manufaa yake binafsi. Pamoja na kuwapoteza wenzetu katika tukio hilo lililogusa mioyo ya Watanzania wengi, tulinusurika na kuokolewa tukiwa wazima na wale waliookolewa wakiwa majeruhi. Mimi ni miongoni mwa wale waliookolewa wakiwa hai, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hili. Asante. Niko hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya wenzangu ambao tumeambatana nao kuja mahali hapa kwa ajili ya mkono wako ambao uliufanya na Mungu alikutumia kama chombo kwa ajili ya kututetea na kutuokoa, hukutuacha tuangamie katika lile shimo. Uliinua utetezi, uliinua huduma zote zilikuwepo na zilionekana mahali pale. Ninashukuru pia ofisi ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni ngumu kuamini kuwa leo na sisi tuko hai, tumejumuika mahali hapa. Tunashukuru Mungu, tunakushukuru Rais wetu kwa pendo lako kuu. Tunatambua kuwa kazi ile ilikuwa ni ngumu ukilinganisha na hali ya jengo jinsi ilivyokuwa baada ya kuanguka, lakini tuliona viongozi na vikosi vyetu vya uokoaji vikifanya kazi usiku na mchana kwa ajili ya kuokoa maisha yetu. Mheshimiwa Rais, tu ulisimama kama rais, sio tu ulisimama kama rais, bali ulisimama kama mama na kutuona watoto wako katika dhoruba, ukiwa mwenye uchungu na maumivu na ujasiri. Uliongoza njia kutuokoa kutoka kwenye giza na vumbi na hewa nzito, na hatimaye kuona mwanga na hewa safi mara nyingine. Asante mama yangu. Najua katika jitihada hizo wapo wenzetu ambao walishindwa kutoka wakiwa hai. Tunaamini kuwa nia ilikuwa ni kutuokoa wote tukiwa salama, lakini kudra za Mungu zimeweza kushinda mapenzi ya kibinadamu. Hivyo kwa wenzetu ambao walipoteza maisha yao na kupelekea maumivu makali kwa ndugu na jamaa na marafiki kiujumla, nitumie nafasi hii kutoa pole familia zilizopoteza wapendwa wao, lakini nikupe pole nyingi Mheshimiwa Rais wetu kipenzi kwa msiba uliokumba taifa letu. Hatuna budi kusema sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea.
Mheshimiwa Rais, nahitimisha, naomba nishukuru tena wewe binafsi kwa maelezo na mwongozo wako uliowezesha zoezi la uokoaji kukamilika. Kadhalika ni washukuru viongozi mbalimbali wakiongozwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kusimama kikamilifu na maelezo yako. Nishukuru pia Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, vyombo vya ulinzi na kazi kubwa waliofanya katika zoezi hili. Nachukua fursa hii pia kushukuru huduma ya afya, walihakikisha tunapata huduma. Hospitali, ni washukuru wananchi mbalimbali ambao walishirikiana na mamlaka ya uokozi katika kusaidia kutuokoa. Ni washukuru wadau mbalimbali waliojitokeza kuchangia huduma mbalimbali wakati wote wa zoezi hili, pamoja na huduma zilizoendelea na uokoaji na shughuli zote walizozifanya Ofisi ya Waziri Mkuu, vikosi vyote vya zimamoto na serikali kwa ujumla. Tunashukuru kwa sababu tulipokuwepo pale waliokoa vitu vingi ambavyo tuliviona, lakini kwa sababu ya jengo lilivyoporomoka limechakaza kila kitu, nguo tumeokota kama takataka, tumezirundika tu, hazina kazi yoyote. Kwa hiyo kwa namna moja nasema serikali ilifanya jitihada kubwa sana na kutusaidia sana, lakini kwa sababu ya mchanga na nguo ni simenti, hazijawa nguo tena, hatuna kitu chochote mpaka saa hizi tumepoteza kila kitu, watoto wako. Kama mama, kwa niaba ya wafanyabiashara wa jengo lililodondoka Kariakoo, tunahitaji msaada wako mama. Mungu akuguse, ututazame. Hatuna kitu chochote, tumepoteza mitaji, tumepoteza familia, tunaishi kama ombaomba. Ninaomba utukumbuke katika ufalme wako na mbingu zitakufungukia kwa ajili yetu. Na Mungu akubariki. Ninawasilisha.
Asante.